Dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka, ni kitabu kilichotajwa ndani ya Taurati, Qur'ani, ikatajwa ndani ya Zaburi, Qur'ani, ikatajwa ndani ya Injili. Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa katika Lauhil Mahfudh, ubao wenye kuhifadhi. Ubao huo unapatikana baada ya mbingu saba. Huko mbinguni kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur. Msikiti huo wanaingia malaika kumsabehe Allah, malaika 70,000 wanaingia mara 70,000 kwa siku. Malaika 70,000 wakiingia katika Baitul Maamur wanamsabehe Allah. Wakitoka wale malaika hawatopata nafasi ya kurudi tena pale. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni wengi, idadi yake ajuaye ni Allah. Ndani ya msikiti huo Nabii Ibrahim alayhi salam, Ibrahim tunafahamu Nabii Ibrahim yuko mbingu ya saba, kwa sababu mbingu ya kwanza yuko Nabii Adam alayhi salam, mbingu ya pili anaishi Nabii Yahya na Nabii Isa. Nabii Yahya ambaye Wakristo wanamuita Yohana. Mbingu ya tatu anaishi Nabii Yusuf. Mbingu ya nne anaishi Nabii Idris. Idris Wakristo wanamuita Enoko. Mbingu ya tano anaishi Nabii Harun. Huyu ni ndugu yake Nabii Musa alayhi salam, ambao hawa waliandamana katika utumishi. Nabii Harun kwa nafasi nyingine alikuwa mkalimani kwa baadhi ya maneno kutokana na kigugumizi alichokuwa nacho Musa alayhi salam. Nabii Harun alikuwa anabakishiwa baadhi ya majukumu pale Nabii Musa anapoamua kusafiri kama mlinzi kwa wana wa Israeli. Na mbingu ya sita anaishi Nabii Musa. Nabii Musa alayhi salam ambaye ni Kalimullah anaishi mbingu ya sita, na mbingu ya saba anaishi Ibrahim Khalilur Rahman katika mbingu ya saba. Huyu Ibrahim yupo mbingu ya saba na mkao wake yeye, staili aliyokaa, mgongo wake unaelekea Baitul Maamur, jengo takatifu la Allah ambalo ndani yake mna ubao wenye kuhifadhi maneno ya Allah. Na hii Qur'ani ilikuwa imehifadhiwa hapo.